Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 14. 3 mstari wa 14. Biblia inasema, najua ya kwamba kila kazi aliyo aifanyayo Mungu itadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili wanadamu wamche. Narudia, najua ya kuwa katika kila kazi aifanyayo Mungu inadumu milele, haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, nayo Mungu ameifanya ili wanadamu wamche. Katika kila kazi aifanyayo Mungu inadumu milele. Kazi gani Mungu anaifanya? Kazi gani Mungu anaifanya? Ni kazi anayoifanya Mungu ni kazi ya kukuingiza kwenye fursa, kukuingiza kwenye nafasi inayohusika na hatua unayoiendea mbele yako. Mungu anafanya kazi ya kukuingiza kwenye fursa. Fursa ni mlango wowote, wajibu wowote unaotokea mbele yako, sisi tunaiita ni fursa. Unasoma ni fursa, unafanya kazi ni fursa, uwe unasaidia wazazi ni fursa, uwe mahali popote ulipo ni fursa, umejiajiri leo ni fursa, leo unafanya kibarua ni fursa, leo umejitolea ni fursa. Sasa hiyo fursa Mungu anayoitoa ina depend wewe unaijali kiasi gani, wewe unaitendea haki kiasi gani, unaitendea ipasavyo kiasi gani, unaitendea yastahilio kiasi gani. Kiwango unaitendea inakupelekea kwenye wajibu, inakupelekea kwenye stahiki iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila nafasi ulionayo kama kijana, hakikisha leo unaitendea kwa haki, unaifanya kwa furaha, maana ndio wajibu wako, ndio ulionayo. Hata kama una ndoto kubwa, unaweza ukamkuta mtu ana ndoto ya kujenga kiwanda, lakini anaanza kwa kuuza karanga, na anaipenda ile kuuza kwake karanga, anaifanya kwa nguvu zake, anaamka asubuhi na mapema, anajishughulisha, anatumia masaa yake, lakini ndoto ya kwake iliyoko moyoni mwake si ya kuuza karanga, na ndoto ya kuwa na kiwanda cha kuajiri watu. Lakini saa hiyo, kwa sababu ndiyo fursa alionayo, ataitumia kwa makini, ataitumia kwa furaha, ataifanya kwa bidii, ataifanya kwa moyo wake wote. Sikilize, kila kazi unayoifanya si tu inakupa ile faida unayoipata ndani yake, lakini hata na yenyewe inakutengeneza kweli. Nasikia nilichosema? Kila kazi unayoifanya si tu inakupa kile unachokifikiri wewe inakupa, hiyo kazi na yenyewe inakutengeneza wewe. Na ndio sababu watu wengi wanaaminiwa kutokana na stepu ya kwanza waliokwishaipita. Watu wengi wanaaminiwa hata huko mashuleni mnakosoma, ili uende daraja lingine, utoke stepu moja uende stepu nyingine, unaaminiwa kwa kutokana na jinsi ulivyotenda daraja lile la ulilolitoka. Unakuja kwenye ajira, mtu atakuwa unafanya ile ni kazi yako ya kujiajiri, ile ni ya kuajiriwa. Sasa hivi mtu ataangalia unapoifanya, mtu mwingine atakupenda. Siku anaona umeifanya kwa uaminifu, umeifanya kwa ubora, sema bana, ukipata mfanyakazi kama huyu, kazi yangu itaenda vizuri. Siku unaamua kusema unatafuta kazi, wenye kazi wanaweza wakagombana kukutafuta kwa sababu tayari sifa ya ile kazi si tu ulikuwa unaifanya wewe upate faida ndani yake, na yenyewe ilikuwa inakutengeneza. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa inakutambulisha, yaani hiyo kazi inakutambulisha, inakuinua. Umeelewa? Yaani kazi yoyote unapoifanya yenyewe si tu unaipata ile faida inayoonekana ndani yake, lakini wewe unapoifanya kazi yenyewe inakutambulisha, Yenyewe inainua sifa yako, yenyewe inainua heshima yako kwa jinsi unavyoifanya.